Akawapa akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Na vivyo hivyo baada ya kula alitwaa kikombe, akashukuru, akasema, "Nyweni nyote katika hiki kwa ajili ya ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mnywapo na kila mlapo kwa kunikumbuka." Tunakula na kunywa mezani pa Bwana mkate pamoja na divai kama ishara za mateso ya Yesu Kristo aliyoyapata msalabani na akatukomboa, na sisi tunafanyika kuwa wana. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai, umetukuka milele na milele. Ulimtuma Yesu Kristo akaja kuishi kama mwanadamu, changamoto na matatizo mbalimbali aliyapitia. Shukuriwe wewe Bwana kwa sababu yeye alishinda, akatuachia kielelezo cha mkate, akatuachia kielelezo cha divai. Tunapokula na kunywa, tunakumbuka jinsi Yesu ulivyoshinda kifo na mauti na hata majaribu mengine. Tusaidie sasa kila Mkristo na muumini anapokwenda kushiriki mkate huu, kwa imani hiyo hiyo tunakwenda kushinda majaribu na changamoto tunazozipitia. E Bwana, utatufanya kuwa kichwa na wala si mkia kupitia ibada hii. Ulituagiza tufanye hivyo mpaka utakaporudi, na sisi tunatii na kuheshimu. Bariki wote watakaokwenda kushiriki meza yako takatifu. Wabariki na wale ambao Bwana hawatashiriki meza yako takatifu kwa siku ya leo, wasaidie kuweza kutafakari. Wale ambao hawajabatizwa nao kuendelea na mafundisho wakaweze kubatizwa, na hatimaye Mungu, wewe unapenda watakatifu wako wote washiriki meza yako takatifu. Utubariki Bwana, kwa jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen. Basi asante. Yesu Kristo, watumishi wako waliosimama mbele zetu na mbele yako e Bwana, wana mkate pamoja na kinywaji ambacho ni ishara ya kielelezo. Sasa tunapokwenda kunyanyuka, utatubariki kila mmoja kwa ajili ya ushirika. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen.
Maana ndipo aliponifungua msalabani. Yote namtolea Yesu.
Walitoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ninaomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neema hii ya ushirika mtakatifu, kwa ibada hii ambayo umeiruhusu. Ushirika huu mtakatifu ukatuimarishe katika imani, ukatujenge, ukatutie nguvu, ukatusaidie kusonga mbele hata tunapopita kwenye miamba, tunapopita kwenye majaribu, tunapopita kwenye changamoto, imani yetu ikasimame kwako Yesu, maana ulituagiza tufanye hivyo mpaka utakaporudi. Na sisi asante kwa kanisa lako, tumekuwa waaminifu kwa wote tulioshiriki meza yako. E Bwana, uwabariki kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba hivyo kwa jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana Yesu.